Naam, wapenzi watazamaji bana, kama mnavyomuona mbele yenu hapo, anafahamika kwa jina la Mudi Muzungu. Tunaye somewhere in Burundi, Bujumbura. Bana, tuko naye hapa na tutakwenda kuzungumza mawili matatu kuhusiana na yeye, safari yake kutoka Tanzania mpaka hapa, kile ambacho tunakifahamu kuhusiana na yeye kama mwigizaji na yale ambayo anafanya kwenye movie au tamthilia ya Dunia ambayo inapita YouTube. Nadhani ni mashuhuda nyinyi ambao huwa mnamfuatilia, ni mashuhuda na mnajua kitu gani ambacho anakifanya. Bana, karibu sana.
Ah, nashukuru sana, nashukuru sana.
Upo vizuri?
Niko poa kabisa, nipo fiti kalikiti.
Na Burundi unaionaje sasa?
Ah, Burundi iko poa, iko freshi, ya watu wako humble, wako fresh yani. Yani nipo kama nyumbani tu kule ya.
Na mazingira umeonaje? Da na Bujumbura, joto labda baridi?
Ah, naona iko sawa kwa sababu japo sijazunguruka sana, lakini kwa hizi siku mbili ambazo nipo toka nilipofika, vipo sawa tu, the same tu na Tanzania. Kuna wakati joto Dar es Salaam pale na hapa pia Bujumbura kuna wakati joto, kuna wakati baridi, yani kuko nomo vile vile tu.
Bana Mudi, mimi nipata taarifa zako kwamba upo umekuja Burundi. Lakini mpaka sasa hivi bado sijafahamu. Nimejaribu kutafuta bana, huyu mwamba amekuja Burundi kwa sababu gani? Bado sijapata japo nimepata fununu fununu, japo utaniambia, lakini Mudi umekuja kufanya nini Burundi?
Burundi mimi kwanza nimekuja kwa mambo ya kifamilia. Ya, mimi nimekuja nyumbani kwa mke wangu. Ya, nimekuja nyumbani kwa wazazi waweze kunifahamu na mimi pia niweze kuwafahamu, kwa sababu mara nyingi sisi vijana tunakuwa na uwenza wetu, lakini inachukua time sana kwenda kuwaona wazazi wa mwenzangu. Kwa nikaona kwa muda huu ambao tulikuwa mimi na mwenzangu, sema si vyema niende wanifahamu na mimi niwafahamu. Yeah, kwa nimekuja kwa mambo hayo, lakini pia kuna vingine ya.
Bana, hii taarifa nilikuwa nimeipata, nilikuwa labda utaipiga chini. Sasa huyu mwamba akinipiga chini atajua namna gani nitafanya. Bana, mimi hii taarifa niliipata kwamba ni za ndani, lakini nimepewa bana, nilipenyezewa kwamba huyu mwamba anakuja amefuata nyayo za Ibra. Kuna mtu amemfuata hapa anakuja kumchukua ampeleke Tanzania. Tuambie, ni mahusiano ambayo yana muda mrefu au yalikuja tu wakati umelipuka YouTube huko yakaja na baadaye unaamua bana uweze kufanya official?
Kimahusiano ni so muda mrefu sana, lakini kiukaribu ni wa muda mrefu ya, kwa sababu toka familia mzee Kicheche toka kipindi kile ya, nafikiri pia so familia mzee Kicheche, nafikiri ilikopo nyuma zaidi kipindi naigiza igiza Kikanjibai, tulikopo tu marafiki lakini urafiki ule so wa kukutana, urafiki ule ni wa kuchati, wa kufuatiliana tu, vipi story rafiki na kuaje.
Okay. Toka kipindi kile.
Mwisho wa siku tumeenda sasa, akaja akatuma meseji, ehe, hongera unafanya vizuri na nini, ushaona, hongera uko poa. Tukawa tu tumebadilishana namba pale, tukawa marafiki marafiki marafiki. Sasa ule urafiki ule, unajua sisi wanaume lazima mtu uchunguze huyu rafiki ni mzuri. Nikaona ni mtu ambaye yuko poa, yuko cool, ana maono, ana ushauri. Ushaona, mimi mwenyewe sasa kiutu uzima nikatupa nyavu zangu pale.
Okay.
Unajua tena vijana ya nikajiongeza kwa sababu ya ni vitu ambavyo nilivyokuwa navitaka niliona anavyo, nikaona kwa nini sijiongeze?
Ukajiongeza.
Yeah.
Kwa hiyo safari ya mapenzi ikaanzia hapo. Baada ya safari ya mapenzi kuanzia hapo, kaona bana sitaki niende kienyeji yenyeji, acha nifanye official. Na utaratibu uko vipi kwa upande labda wa familia yako? Sababu sijapata taarifa kama ndugu zako wapo hapo, inaonekana kama umekuja peke yako.
Yeah, nimekuja mimi kama mimi, nimekuja peke yangu, lakini mama na baadhi ya ndugu zangu wanafahamu safari hii hapa kwa sababu niliwaaga, na uzuri mamangu mimi na mamake yeye wanawasiliana.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mama pia anafahamu ujio wangu huku. Yeah, kwa hiyo familia inajua kila kitu. Kwa hiyo just kuja kufahamiana, wanifahamu.
Okay.
Yani fuate zile principles zote zinazohitajika ya kisheria zaidi ya.
Okay. Bana, tutoke huko kwa sababu hayo ni maisha yako binafsi. Na maisha yako binafsi sisi hatuyahitaji sana. Tuje turudi sasa kwenye kazi yako ya uigizaji. Bana Mudi, wewe ni mmoja kati ya waigizaji ambao unafuatilia kwa sasa hivi.
Kutokana na karakta yako ambao unaifanya kwenye tamthilia ya Dunia. Unafanya vizuri sana by the way. Hongera sana. Nataka nifahamu kipindi ambacho kazi hii inakuja, ulitegemea kwamba hiki ambacho kinafanyika sasa hivi kwamba kingetokea?
Kipindi kazi ya Dunia inakuja, si ndivyo? Mimi mwenyewe ndoto zangu zilikopo ni mtu ambaye na wish niwe mtu mkubwa, niwe comedian mkubwa au niwe actor mkubwa zaidi hapa kuanzia Tanzania, East Africa mpaka duniani. Kwa sababu nilikuwa ndoto zangu kubwa. Kwa hiyo Dunia ilivyokuja nilipata kidogo nafasi kwenye familia ya Mzee Kicheche.
Tuliona.
Ya, nilipata nafasi ile. Baada ya hapo nashukuru pia nafasi ile ndogo ikanisababisha mimi nipate sasa kuajiliwa rasmi kwa Baba Asma, kwa sababu niko pale nafanya kama mtu tukaja anaigiza na kuondoka. Kwa hiyo ilinipa njia nikaajiriwa rasmi. Nilivyoajiriwa rasmi tukaja tukafanya Lamba Lamba, ila sikufanikiwa kucheza. Tukafanya Pilipili, sikufanikiwa kucheza. Tukaja tukafanya Agano. Agano nilicheza kidogo, ila kucheza kwangu kidogo kwenye Agano tena watu wakanipokea. Ndio tamthilia ya Dunia ikaja. Baba Asma akasema sasa Dunia inakuja ndugu yangu, unatakiwa ufanye vizuri. Nikasema hamna shida, kwa sababu mimi mwenyewe, kwa sababu yeye mwenyewe anaposema hii Dunia itakuja kuwa bonge moja la tamthilia kwa pale Tanzania itafanya vizuri. Sasa kwa unajua maono ya mtu ambaye anaitunga kitu, nikayabeba nikasema na mimi humo humo nitaonyesha vitu zaidi na zaidi. Kwa hiyo nilitegemea pia nitafanya vizuri, na kweli namshukuru Mungu, nilisikiliza vizuri director anavyoelekeza, nilifanya vizuri pia, wenzangu nilicheza nao vizuri, niliwachezesha vizuri, walinichezesha vizuri mpaka hivi sasa nashukuru ya.
Bana, chemistry yako wewe na Cindy watu wengi wanaihoji sana sana kwenye mitandao sehemu mbalimbali wanahoji bana, Mudi na Cindy kama wanaendana. Unaona hata nadhani siku za nyuma watu walikuwa wanakuhusisha kabisa, unatoka naye ni mke wako kabisa. Sijui kwa sasa hivi wewe na Cindy iko vipi? Kwa sababu baada ya wewe kubadilishwa karata kidogo ukatoka kwenye ulevi kule, maana ulipotoka kule kuna watu walimind, unajua kuna watu walimind hawakupenda kabisa utoke kule.
Walitaka kujilamba. Ya, ni kweli. Kidunia dunia unajua tulivyokuwa tunacheza ni kama maisha ya Lili. Kwa ndo maana hata mtazamaji anavyotazama anaona kabisa this is Lili kabisa, umeona? Sababu tunacheza uhalisia, maneno yale, the way reaction tunavyozifanya. Kwa hiyo inapelekea hata mtu ambaye asiyejua anahisi kabisa hawa watakuwa ni wapenzi.
Kweli kabisa.
Ya, mimi naomba niseme kwamba Cindy sio mtu wangu, hakuwahi. Cindy ni sister, kwa sababu mimi ndio nilifanikiwa kumleta pale, kwa sababu naye alikuwa anapenda kuigiza. Kama brother, mimi nataka tufanye kazi, ndo nikamleta pale kwa Baba Asma, akafanya Agano, akapita, ndo hii Dunia pia akapita. Kwa hiyo ni rafiki, ni sister.
Naam, kwa kumalizia Mudi, nadhani tumeongea mengi sana, lakini kuna yale ambayo labda sijakuuliza au kuna yale ambayo unataka uwafikishie Warundi ambao wanatazama sasa hivi. Kama kuna kazi ambayo labda ipo, huenda labda tunaweza kukutafuta kwa ajili ya kazi, wache kitu hapo, wache hata kakitu kadogo ambacho tutakukumbukia kwenye yako.
Okay, cha kumalizia hapo, kwanza nawashukuru sana ndugu zangu wa Burundi wote ambao wanamfuatilia Mudi, lakini wote ambao pia wanaofuatilia Dunia tunawapenda sana na ni wakarimu, mna upendo, ni watu ambao pia kupitia kwenye kurasa zangu kwenye Facebook, TikTok pia nafuatilia comment, wamenikaribisha, karibu shemeji. Ya, kusema kweli nawapenda sana. Wanasema na Varundi ndavakunda chana
Umepona nani?
Kuba kumtima wanje. Hizo anafundisha kidogo kidogo ya, na mke wangu ananifundisha ya kugenda ya kuhusiana na kazi.
Kuhusiana labda na kazi labda.
Kwa yoyote ambaye anatamani kufanya kazi na Mudi kwa wakati huu ambaye nipo Burundi hapa, kwenye kurasa zangu zipo namba za meneja pale, mnaweza mkamcheki meneja, mkaongea naye na meneja akanipa utaratibu, tutafanya kazi ya hivyo.
Okay. Kwa hiyo hakuna kizuizi.
Hamna kizuizi kabisa ya, kwa sababu na siku chache zipo mbeleni Mungu akijalia. Kwa hiyo ndani ya siku mbili hizi kama kuna nafasi pia wanatamani kufanya kazi na mimi kwa yoyote ile special appearance, show yoyote kuhusiana na Mudi, basi ya, milango ipo wazi. Ya, kwa hiyo pia hata pia kuna wasanii pia wapo ambao wanatamani kufanya kazi na Mudi. Namba zipo katika mitandao yangu za Bwana Baba Asma. Ya, lakini pia tuendeleeni kufuatilia Dunia kupitia YouTube. Suni kuna kitu kizuri tumewaandalia ndugu zetu ambao wanafuatilia Dunia. Kwa hiyo tuendeleeni kufuatilia zaidi, kuna vitu vizuri vinakuja. Ya, tunashukuru sana. Nachukua fursa kwa niaba ya wenzangu. Wamenipa pia nifikishe ujumbe, wanawapenda sana na endapo siku watapata nafasi ya kuja kufanya kazi timu Dunia nzima, tutatua hapa Bujumbura, tutafanya vitu, tuenjoy, tujilambe, kila kitu kiwe sawa.
Bana, watazamaji wangu bana, mimi sina la ziada. Mimi nadhani Mudi ameongea mengi, amezungumza kila kile ambacho watu mlikuwa natamani kukifahamu, mmekifahamu kuhusiana na yeye. Bana, tukutane katika vipindi vinavyofuata. Kufanya wewe ni kuendelea kufuatilia.
Kweli kweli kweli.